Sasa kwa nini mfanyii mpango aoe?
Na huyu kuoa hawezi kuoa. Kwa sababu ngoja, no, ngoja, kwa sababu kuna vitu huyu alishatendwa kwenye mapenzi.
Mapema sana.
Kweli.
Hiyo chukua, alishatendwa, alitendwa.
Okay.
Huyu ana mtoto hadi sasa hivi mtoto wako anakuelewa sasa, amekufahamu kwa babake. Kidogo ndo kapambana.
Sasa hivi ndio tumeanza sasa kujuana.
Mtoto alikuwa ambiwa babako kafa huko. Huyu mzazi mwenzie kamnyosha huyu.
Kuna Maisraeli ambao wamejipachika wenyewe vyeo.
Mwambieni.
Wanawake wabaya sana.
Inaonekana wewe unamjua Juma vizuri na nyinyi wazee wa Mbanga watu wanaweza wakahisi labda kidogo mna utofauti. Juma yuko timu Kwisa na nyinyi wazee wa Mbanga mko wawili. Hebu tunaona leo mnacheka. Wekeni saa.
Unajua, ngoja kwambie kitu, nataka kitu kimoja ujue. Na hiyo Watanzania wanatakiwa wajifunze. We create content sisi.
Yes.
Umeshapata? Kwa mimi nitakuwa kwa lengo yangu na create content, content kama inampiga huyu naenda nayo. Lakini wajue kuwa sisi tunakutana on ground, hatuwezi kuuana, tunainuana kabisa, bwana ndugu yangu umeinuka, umeanguka hapa. Watu wajue hilo. Dunia sasa hivi imebadilika, zama zimebadilika. Sisi tunawapa kile kitu wanachokipenda wao.
Yes.
Tunawapa content, maisha yao yaende, wacheke, wafurahi.
Yes.
Juma, sio kwamba wewe ndo uko nao vizuri, lakini Kwisa hawezi kusogea.
Nikwambie kila mtu ana vile yeye mwenyewe moyo wake unataka. Maisha bwana yako hivi, maisha hayataki kujimwamba fai. Maisha yanataka cheka na kila mtu, hujui kesho yako ipi. Kuna leo na kesho. Sudi ni ndugu yangu, maana sio rafiki.
Yeah.
Kwisa anajua kabisa, anajua kabisa huyu mtu na Juma kidole na pete, yani muda mrefu.
Yes.
Sudi anajua Juma na Mwijaku ni muda mrefu. Alafu anajua kabisa mwenyewe anataka nyinyi wa Kigoma bwana, siwawezi. Umeona ndio msemo wake, lakini mwisho wa siku tofauti kama ana tofauti na mwingine, mimi siwezi kuingia tofauti zao. Umeelewa?
Ukimsikiliza, ukikaa na Kwisa anaongeaje kuhusu Sudi na Mwijaku?
Sijasikia.
Kabisa.
Wallahi lazima.
Hajawahi kusema hata hao mbona wanaiga kipindi chetu ama
No, mimi ningekuwa nishafikisha salamu. Mimi bwana kolomeo langu la chujio.
Lakini unawaonaje? Unawaonaje?
Yani kwanza
Kuna ile shida mtandao tunaiona kimtandao ipo kiuhalisia.
Nikwambie kitu. Mimi bwana niko hivi. Umeona hata Kwisa tunakutana location, tuna shoot, nawasha gari. Yes, kwa sababu najua nikiweka kikao kidogo, tukianza kumuongelea huyu na mimi nikianza kumuongelea huyu, stories zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo haitoleta maana.
Kwa ina maana akiona hii wewe leo uko na kina Sudi hapa, wewe italeta tena shida.
Hawa ni ndugu zangu. Leo kesho kutwa unaweza kunikuta nipo pale kwenye wazee wa Mbanga. Nasusa madini pale kidogo na ndugu zangu tunashirikiana. Ni ma content tu. Kuna maisha baada ya. Tutashindwa kuzikana. Kuna maisha Hakuna.
Kwani kama italeta tena shida kule?
Hakuna.
Wewe ulikuwa una neno gani?
Mimi nilikuwa na neno kwamba hata na uhakika kabisa kwa upande wa kamanda pia hakuna tatizo na sisi. Kama ulikuwa ufahamu kuna kipindi fulani hapa ilitokea changamoto fulani ikituhusisha mimi na kamanda. Mwijaku alishiriki kwa kiasi kikubwa kwa kwetu sote wawili, umeona, ni bila kuangalia kwamba Sudi tu ananihusu au hivi na hivi, lakini alishiriki kote wawili, na hiyo haujapita hata mwezi tangu hiyo issue itokee.
Ni nini share na sisi, share na watu wako?
No, yani najaribu tu kukwambia kwamba namna ambavyo tuko karibu, yani kwamba mimi naweza nikasikia kuna tatizo na najua kabisa hakuna mtu mwingine anayefahamu la Juma Lokole, kwa nini sijitokeze? Na ukiangalia pia tunafanya content pendwa kwa jamii, tabloid, si ndio? Wengine wanaita umbea, wengine wanaita nini, lakini kitaalamu zinaitwa tabloid na wote tunafanya hivyo, ziko kwa ajili ya kufurahisha watu, umeona, na kwenye kuwafurahisha watu hauwezi wewe ukawa unaishi na chuki moyoni kwamba kuna watu wengine fulani unawachukia, wakati kumbe lengo lako wewe ni kutengeneza content, kufurahisha watu. Muda mwingine Juma Lokole mimi namfollow, umeona, Kamanda mimi namfollow, una comment kwa nani na comment kwa nani kwa nani kwa nani kwa nani.
Ndio maisha yalivyo. Tuna like, tuna comment, tunacheka.
Zaidi tunataka industry ambayo inatengeneza watu, wadau ambao wanatengeneza tabloid content wawe wengi zaidi ili kuendelea kurasimisha ili game.
Okay, Mwijaku, unaposikia maneno mtandaoni kwamba Kwisa na Juma Lokole wameona sisi bana tumefanya hivi, hawakubali kushindwa na wao, wameenda wametafuta watu wadau, wamefanya jambo lao ambalo linafanana na la kwetu. Unaweza kuzungumza vipi?
Mimi kwanza chochote tunachokifanya wote tunaenda kumlisha Mtanzania.
Kwa hiyo yeye akifanya jambo huwa mimi nafurahi kwa sababu mimi mwenyewe nafurahia wamefanya jambo hili zuri.
Yes.
Umeshapata? Kwa hiyo I'm sure hata yeye mwenyewe alikuwa anafurahia hili jambo tulifanya na wao walifanya jambo hili zuri. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunakisha, je, Watanzania kule wana enjoy? Kama Watanzania enjoy kweli, naweza ngambia Juma.
Biashara.
Mnachokifanya huko jamani iko hamna kitu. Kibiashara we are all good. We are all good.
Hata ile mnachambana chambana kipindi fulani na Juma mtandaoni nini, kumbe biashara.
Ngoja nikwambie, watu walikuwa wanahisi Juma na bifu na mke wangu. Lakini unajua Juma na mke wangu ni marafiki. Unalijua hilo?
Marafiki sana.
Marafiki sana kuliko unalijua hilo. Lakini watu walikuwa yani wewe kaka wewe. Lakini no, jamani, social media imekuja, ukiwa huna akili kuitumia social media vizuri, utaanza kulalamika, utamtafuta mchawi nani? Leo mnamuona Juma yuko site, mnasema mtoto anauza madawa yule. Lakini mlishindwa kujua kwa wewe ulikuwa na mfollow, unaingia pale kwenye akaunti yake kwenda kuangalia kitu fulani, kampiga Mwijaku, lakini kesho yake anapata tangazo linapanda juu baada ya kumpiga Mwijaku. Sasa kwa nini usimwambie ndugu yangu nenda? Kwa watu wanatakiwa waelewe kuwa yako maisha nje ya mitandao. Ambao kitu akijua Tanzania na baada hii imekuwa shida sana kwetu. Shida sana kwetu. Yaani watu tunabeba vitu hivi, unaweza kukutana na mtu unabeba kitu kichwani hivi. Usibebe kitu, enjoy kwenye social media, kula bata, cheka, furahi. Umemaliza bando lako, off you go.
Na kukosoa sio vita. Yaani naweza nikamkosoa Mwijaku kwenye mtandao au Juma Lokole yani sio vita.
au Kwisa,
Yani mwisho wa siku tuna mahusiano pembeni huko, tunakutana, tunapiga mastori na nini na nini, inakuwa haina shida.
Cha kumalizia, mnaweza mkamuita Soudy Brown kwenye kipindi chenu wewe na Kwisa mkamoja?
Kabisa. Tena muasisi kabisa. Kwa nini asiitwe? Anaitwa. Unajua bwana, Tanzania yetu kuna watu Lazima afurahi.
Yako anacheka.
Nafurahi.
Anafurahi.
Mimi nafurahi.
Kama unakumbuka wakati kipindi cha kina Juma Lokole kinaanza ICU tulikuwa tuna post.
Sisi tulikuwa tuna post. Haujaona? Kuna akaunti zetu.
Promotion.
Sisi tulikuwa tuna post. We support, na support.
Tulikula mchongo.
Kwa mnaweza mkawaita wale kwenye kipindi chenu fresh.
Yeah, yani tena leo hapa tunaweza tukafanya kitu. Si tuko hapa? Tuko hapa kwa Tunda Butiki, tutafanya kitu.
Bana mtazamaji wa Ayo TV, hawa ni ile timu mbili tofauti, lakini kwa jinsi
Sio tofauti.
Sio tofauti. So wamekataa. Basi kuna timu Mwijaku pamoja na Soudy Brown, alafu kuna timu Kwisa na Juma Lokole. Kama kuna vitu uliona afu ukahisi mambo yako sawa, no. Hawa watu wako sawa. Wanasalimiwa kule Juma Lokole.
Mambo bulbul.
Mambo bulbul jamani.